Tukasema kutakuwa mshindo, ule atashinda na ule atashindwa, sio kwa misingi ya kikabila, lakini kwa misingi ya sera na maendeleo na mipangilio ya vyama ambavyo vinalete Wakenya wote pamoja. That was our objective. Wengine wamechukua hiyo kusema, oh, sijui kuna wengine sisi hatuna haja. Mimi sina chuki na mtu yeyote, lakini hakuna mtu yeyote pia atanisimamisha kwa barabara yangu na safari yangu ya kulete Wakenya pamoja, kwa sababu that is what is the most important thing. Na ningependa nitaje ya pili nikija kumalizia, na ya pili ni hii. Juzi tukifunga mwaka nilisikia wengine wakisema huko, sijui ilikuwa Msambweni, sijui wapi, anyway shauri yao huko, wanaongea wanasema watu wamechoka na uongozi wa familia hii nini sijui nini. Sawa, choka, lakini kumbuka kura sio kwa ile tumbo ambaye imekuzaa. Kura inatokana na mwananchi. Mwananchi ndiye mwenye kura. Hakuna kiti ya kupatianwa ati hii ni yako, hii ni yako, hii ni yako. Kura ni ya wananchi hao. Ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi anajua. Huo tu tulitafuta viti kubwa, nyinyi wa Kenya mkasema la. Kweli ama sio kweli? Si kweli? Kwa hivyo mtu kusema ya kwamba ati mtu anachoka na ukichoka kwenda kwa debe upige kura. Na wengine ambao wanaongea hata kura yao na viti ambavyo wako navyo ni kwa sababu ya kura yangu. Wenyewe hawakupata kura moja, ni kura yangu. Jameni, tuheshimiane, kwa sababu nchi ambaye haina heshima na viongozi wake na wananchi wake sio nchi ambaye ni nchi ya kudumu. Na kama kwa ukweli wale ambao waliongea kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani, basi kama hiyo ndio thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. Au ni namna gani jameni? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Hey, jamii za Kenya ni mingi, sio tu kuja kutupatupa maneno huko na hujui ni nini unasema, kulete hasira na uhasima kati ya Wakenya. We want one strong united Kenya of 48 million people. That is the nation that